Kisha wanakabiliana na visa vya wizi wa pikipiki na mauaji ya wanabodaboda. Haya yanajiri huku kampuni zinazokopesha pikipiki zikipinga madai kuwa zimekuwa zikihusika na wizi wa pikipiki hizo. Wiki mbili zilizopita, washukiwa watano wa wizi wa pikipiki wakiwemo raia wawili kutoka nchi jirani ya Tanzania walikamatwa na polisi wa Makueni na kushtakiwa na makosa ya wizi ya kimabavu na mauaji.
Akapatikana na panga. That tells alikuwa.
Tumekusanyika leo tukiwa na huzuni juu ya kupoteza watu wetu sana. Tulipoteza Sam hivi hivi juzi, mwenye tulibeba tukampeleka mochari na mguu. Kisha baadaye Makindu kukauliwa jamaa anaitwa Kamala. Kwa hivyo leo tumekusanyika hapa kutafuta the way forward vile tunaweza saidika.
Tulikuwa tunajiuliza maswali matatu. Hizi pikipiki sikiibiwa zinapelekwa wapi? Na tukajijibu kwa haraka, pikipiki ambazo zinaibiwa tunazipata tena zinauzwa kama second hand. Tukiuliza unaambiwa hizi ni zile zimechotwa. Pikipiki imeibiwa Makueni, inaenda kuuzwa aidha Kisumu ama Kitui. So tukaona kuna hiyo mchezo inatembea hapa.
Mara mingi unasikia mwalimu amepatikana mahali sehemu fulani amekufa, unaiona katika televisheni, unaiona katika social media platforms, kila mahali inajaa. Lakini mtu wa bodaboda akifa, hautaona bidii yoyote kutoka kwa polisi wetu. Hii ndio tunatoa changamoto, tumetoa changamoto pia kwa askari wetu. Wakati mambo kama hayo, uchunguzi uanze papo hapo na uendelee mpaka kina, ndio pia mwenye ameibiwa ama labda kuaga ama kuumizwa aweze kupata haki.
Hili ni kwamba kampuni ya watu haihusiki na mambo ya kuchukua pikipiki. Cha muhimu ni kushirikiana na wao in case kumetokea any issue ya pikipiki imepotea, just to make sure tunaendelea kuwasaidia na kusaidiana na maafisa wa polisi vile nimesema, ili kurecover zile assets.
Kina mama wengi katika bonde la Kerio ambao wameathiriwa na umaskini kutokana na utovu wa usalama na pia